Masanja Television, we do gospel.
Okay, Prophet Shalom.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Hongera sana kwa huduma
Asante sana.
kutoka kwenye social networks nini kuvuma, kutrend na vitu kama hivyo, kuongelewa sana mpaka kuingia katika hatua ya kuwa na kanisa lako binafsi. Nini siri?
Unajua watu wengi wananifahamu sasa hivi. Mimi nimefanya huduma toka utotoni, nafikiri kuna picha zinaonekana kabisa hata ukiingia kwenye Instagram yangu. Kwa hiyo kuna zile stories zile utaziona. Mimi toka utotoni, toka niko shule namtumikia Mungu. Kwa kuwa na kanisa la kujenga rasmi, wengi wanaweza kuona kama ndo naanza. No, no, no. Tena huyu mwenye TV, huyu mkurugenzi wenu Masanja, nakumbuka mwaka 2016 mwezi wa 11 alikuwepo kwenye mkutano wangu. Kwa hiyo nilikuwa ni siku za nyuma sana. Alikuwepo, alihubiri, aliimba, nifurahi sana. Kwa hiyo kuwa na kanisa rasmi maana yake ni dhumuni lilikuwepo ndani ya moyo siku hadi siku. Na linaweza, kwa sababu ujenzi wa kanisa huu ni wa kisasa. Linaweza pia lichukue muda pia, lakini litafanikiwa. Hata kama nitakuwa najipanga sehemu, lakini najua hii ndio vision. Kwa hiyo hata mtu anakupa fedha, anajua prophet, natamani hii fedha yangu milioni 4 niwe nimesimamisha tofali zangu kadhaa ili biashara zangu ziende kupiki. Na watu wengi wanatuma hela kupitia namba yangu ya M-Pesa 0768858585. Wengi wanafanikiwa kwa sababu hata yeye anavyotuma sadaka anajua anatuma kwa ajili ya ujenzi. That is very powerful.
Sawa, kutoka kwenye kugawa hela kanisani, mitaani, barabarani na vitu kama hivyo. Sasa hivi watu hawaoni hayo mambo yakiwa yanaendelea. Wengine wanasema nabii amefilisika. Wewe unazungumziaje swala hili?
Tena zipo zingine ziko njiani, sio kufilisika. Unajua kila kitu kinakuwa kina majira yake, na pia kila kitu huwa kinafanyika pia kwa dhumuni. Unapokuwa unatoa fedha, sio kila mtu anatakiwa ajirekodi, lakini ile inayorekodiwa ili tumekuruhusu sisi wewe uione. Kwa mara nyingi huwa naweza kufanya hivyo, saa nyingine sijisikii kurekodi, ila ile rekodi watu walikuwa wanahisi kwamba kila anapotakiwa kutoa ila anatakiwa nirekodi. No. Mimi nimesaidia watu, nalipia watu kodi. Mtu baada mama asema huyu mpenzi wako, hapana, mtu tu amelia tu nimempa hela. Kwa nini? Kwa sababu ni moyo, kutoa ni moyo. Kwa ninachokuwa nacho mimi kuna muda hadi natoa hata najikuta sina hela mfukoni, naomba kabisa hela. Watu wengine hata usiniogope sana, nipo kawaida sana. Yaani mtu asije akaogopa, anaona bodyguard, sio anaona no.
Sawa. Nabii zipo nyingi sana sasa hivi mitandaoni. Kila mtu anaibuka na kusema yeye nabii, anatoa unabii kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea na current issue ambazo zinakuwa zinatokea na vitu kama hivyo. Hatujaona wewe ukitoa chochote kile kwa muda huu, umekuwa kimya sana na watu wamejiuliza mbona manabii kama wanatoka wengi sana na tunamfahamu Daniel Shillah yeye yupo kimya. Vipi mbona hatuoni tena ukiwa unatoa unabii kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea katika taifa na vitu kama hivyo?
Unajua kuna mistakes nyingi zinafanyika. Kwanza sitaki kuongelea manabii. Nikifika huko nisije nikaharibu vitu vya watu.
Kwa nini?
Let's stop from here. Lakini huduma ya kinabii, unajua ukiweza kuprophesy maanisho ni nabii. Unaweza kwa Mungu akupa maono. Unajua mtu akishapewa tu maono anajua ni nabii. Ulikutana na Mungu, ukimuuliza mtu hana hizo story. Kuna mwingine unamjua sio alikuwa mpiga kinanda wangu kabisa. Wewe unamwangalia mwingine unamuona kabisa huyu hivi na hivi. Lakini kama alikutana na Mungu, that is the best. Lakini wengine hivyo tu inatokea. Unamjua sio ni mchungaji fulani kaamua kujiita tu jina hili sasa hivi, labda anaona ndio itamvutia watu. That is bad kwa sababu kuna mchungaji mmoja Nigeria ni maarufu sana, yeye ni prophet. Anajiitaga hivyo prophet. Mungu alimtokea akamwambia, wewe kwa nini unajiita prophet? Wewe ni pastor na una watu wengi. Badilisha hilo jina. Usipobadilisha hutaingia mbinguni. Kwa hiyo akajikuta akabadilisha hilo jina. Kuna mwingine mara sijui nilikuwa prophet, sasa hivi Mungu ananiambia nijiite brother. Kwa maana yake ulikurupuka kujiita hivyo. Sasa hiyo sitaki kuongelea. Wapo kuwa wengi sishtuki kwa sababu mbona baa ziko nyingi. Sasa hivi hadi unashangaa mtu kakodisha hapa frame anauza pombe. Kwa hiyo uovu ni mwingi, Mungu anaweza kaleta watumishi wengi. Hiyo CBC, lakini unapoona dola fake ujue kuna original. Maana yake wapo wengine misafara ya mamba kenge, lakini wengine wapo wanafanya kazi vizuri.
Sawa, umezungumzia kwamba sitaki kuongelea sana kwa sababu naweza nikaharibu maisha ya watu wengine au huduma za watu wengine. Watu wanasema kwamba manabii wengi ambao wana trend sasa hivi wanatafuta majina na wengine wanafanya hizi issue kama kuwa biashara. Ndio maana umesema naweza nikaharibu maisha ya watu wengine. Wewe nabii, unaamini kwamba hao wanao trend wanaweza kuwa wanatengeneza tu kiki za kutafuta maisha au kufanya biashara za namna moja au nyingine?
Mtawatambua kwa matunda yao. Hiyo ndio Biblia inavyosema hiyo. Mtu akipanda zabibu atavuna zabibu, na mtu akipanda korosho atavuna korosho. Yesu aliulizwa swali hili akajibu hivyo. Kwa hiyo ina hekima ile inairudia. Sasa kama Utatambua vipi kwa matunda yao? Maana mtu mbegu anaipanda ndio hiyo utaiona naota. Akwambia hapa nimepanda mkorosho, ukaona imeota zabibu, unajua ni uongo tu. Sasa kwa mfano mtu anakwambia sijui kesho kitu hiki kitatokea hivi na hivi, alafu kama kiko hivyo si unajiongeza tu blaze.
Sawa.
Sasa hiyo moja. Kwa mara nyingine sawa, zipo some reason mtu anaweza katabiri kitu kisitokee kama Mungu mwenyewe amebadilisha, zipo kibiblia. Maana Yona aliambiwa aende akatoe ujumbe sehemu fulani, baadaye Mungu akaubadilisha, aliambia nenda Ninawi ukawaambie wataangamizwa hivi na hivi. Akaenda akapeleka ujumbe hawakuangamizwa na nini, akakasirika. Yona akamnunia Mungu, akaenda kukaa jangwani. Mungu hadi anakuja kuleta upatanisho, akaleta mti akamletea kivuli. Kwa hiyo kuna ujumbe unaweza kweli uletewe usitokee kwa, lakini anachokitabiri Mungu huwa hata kama kinachelewa kinatokea. Maana wana wa Israeli walitabiri watatoka kwa Farao mwaka wa miaka 400, wakatoka 430. Kwa muda uliongezeka, lakini kilitokea. Sasa matunda Yesu alikuwa anamaanisha hivyo. Mtu anatoa pepo lako la HIV, unaenda kupona HIV, anakuambia after 3 days you are going hivyo. Kwa vitu kama hivyo. Sometimes labda kama uponi, labda kuna some reasons za kiroho sana. Lakini haimaanishi ukishindwa labda prophet ni fake. Lakini kuna some things kama hizo za matunda yao, utajua matunda yao.
Sawa.
Nini ana base nacho?
Nabii mdogo anaishi maisha mazuri, anakula bata, anaenda sehemu nzuri Dubai na nini, mapicha tunaona, mabodyguard nyuma, gari nzuri. Ni moja kati ya manabii ambao mmeweka historia sana hapa nchini Tanzania, kuwa na maisha fulani hivi ya kipekee na kuwa tofauti na manabii wengine. Watu wakisema kwamba pesa ambazo watu wanaleta makanisani kwako ndo unazitumia kwa ajili ya mambo hayo. Wewe kama nabii, kwanza unalipokeaje hilo, afu unawaaminishaje Watanzania kwamba kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea?
Kabla mjaposti interview, naomba mtafute clip moja. Na ndo naika sheria ambayo inanionyesha mimi kanisani kwangu nagawa hela. Naomba viambatane. Alafu ndo rudia na ile kauli yako, watu wanakuletea hela kanisani. Alafu iweke nayo clip, mimi watu 2000 walipanga mstari na hapa mimi hela.
Ila kweli zile nabii au unatengeneza tu?
Nikutengeneza unanisaidia nini sasa?
Ni kweli nabii zile ambazo watu wanasema labda Nabii Shillah anatengeneza watu na vitu kama hivyo, ni kweli pesa zinatoka?
Unatengeneza watu 2000. Unatengeneza watu 2000.
Watu si wanaweza kusema labda unatoa tu na clip unapita.
Sababu hata ukiwatengeneza watu pia si utawalipa. Unaona sasa bado math ulisoma vizuri. Yaani bado unarudi kwenye wazo la kupoteza hela.
Kwa hiyo mzee unatoaga kweli?
Kwa hiyo kama kanisa zima limejaa watu 2000, ukagawa yote hela, ukasema nimewatengeneza. Nani anakubali kutengenezwa bure? Maana utawalipa pia. Kwa hiyo yeah.
Sawa. Kanisa mpango mkakati ushakuja, ramani ipo kama watu wanavyoiona na vitu kama hivyo. Kanisa itakuwa wapi?
Kijana una maswali wewe. Umerithi wapi? Ulisi kwa George. Kanisa.
Kanisa lipo wapi?
Kanisa limekuwa tunakuwa tuna rent maeneo kama hayo ya Kawe ambao sio la mtu na
Nazungumzia ile ambalo tayari ushakuwa na sketch yake, nitakuwa wapi? Watanzania wanatamani kujua.
tuna maeneo sehemu 6, Kibaha eka 8, tuna eneo Kigamboni, tuna eneo Mbagala, tuna eneo Bagamoyo, tuna eneo sehemu moja inaitwa Mlandizi. Ile eneo la Mlandizi mimi silimiliki, ni mtu ameamua kutoa. Kwa hiyo I told God anipe direction. Akamwambia no, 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 no. Nataka liwe karibu na Dar es Salaam kwa sababu kutakuwa kuna wageni wengi kutoka nje ya nchi. Kwa definitely tutakuwa Mbagala.
Sawa, tulizungumza na wewe ukasema kwamba
Kwa otherwise wakati project inaendelea atokee mwingine tena aseme nina eneo Mbezi na amkabidhi Mungu, au otherwise ninunue mwenyewe. Yeye anataka liwe karibu na mji kwa sababu watu watakuwa wanatoka nje ya nchi, hataki usumbufu. Kwa maana nyingine project hii ili ihamishwe isiwe Mbagala iwe sehemu nyingine, maana yake ni juhudi either za kwangu, za watu binafsi. Yeah.
tuliongea na wewe ukasema kuoa soon tu utakuwa na mke na wewe Mrs. Daniel Shillah. Vipi mchakato?
Mbona miaka mingapi?
Nina miaka kama 20 na kitu huko.
Taja 20 ngapi? Mbona uogopa? Usinidanganye alafu.
Hii ni private.
Sema sio zaidi ya 20 ngapi na sio chini ya 20 ngapi.
Ni sio zaidi ya 25 na sio chini ya 20.
Sasa wewe kakaangu.
Kwa nini?
Yaani kusema tu sio zaidi ya 25 wewe ni kakaangu.
Kwa una miaka mingapi?
Mimi sina pressure ya ndoa kwa sababu focus ya kwanza ni kuhakikisha watu wanaokolewa kwa Yesu. Na katika mtihani, katika elimu ngumu kuliko zote ni elimu ya ndoa, na ndio maana mtu anapewa kwanza cheti cha ndoa alafu mitihani anaanzia hapo. Elimu zingine watu wanasoma alafu ndio wanapewa cheti. Kwa hiyo sipendagi kuropokaga sana kwenye mambo ya ndoa.
Inatokea tunaona mabinti, tunaona wengine hawastahili, wengine hivyo, wengine hivyo. Kwa hiyo nafikiri wakati unapofika sahihi utaoa.
Watu wanasema nabii bado kijana, damu inachemka. Vipi, changamoto hakuna?
Yes, mimi si unajua mimi ni nabii wa kweli, changamoto zipo. Lakini Biblia inasema Galatia 6 mstari wa 12 sema aenendaye sana katika roho hatofuata tamaa za mwili. Kwa maana yake ukiwa more spiritual tamaa zinapungua. Sasa ukiona mtu ana tamaa sana, maana yake yuko less spiritual. Inajibalance. Mimi naongea ukweli, kuna kipindi nishia kuona mwanamke mrembo nikasema yes, huyu natamani mke wangu. Namuona hivi, natamani nikamuongeleshe vile. Basi kuweza tu ndiye. Unajua sisi wengine waoga, tunaogopa wanawake. Mimi ni muoga wanawake. Kwa hiyo unaitazama hii video ni kasoro moja hapo. Sipendi kula na naogopa wanawake. Guna tu, lakini kweli. Sasa sikiliza. Kwa hiyo changamoto zipo. Kwa Biblia inatu encourage, inatutia moyo. Kwa ukiwa kwanza upo msemo mmoja kizungu unasema hivi. Unasema an idle mind is a devil worship. Inasema kitu kama hicho. Yaani akili sio mpumbavu, sio ni vitu kama hivyo, yani kwamba ukikaa tu hivi kijiweni huna kitu cha kufanya, lazima utawaza ushenzi. Lakini ukiwa umechangamka, umeenda Kariakoo, uko busy, umefanyaje, umetoka hapa, umeingia huku, umechukua, yaani hata ile mawazo unakuja kujikuta unawaza kidogo.
Sawa, unaweza usijishughulishe nao, lakini wao wakawa wanajishughulisha na wewe kuku DM nini, prophet prophet, kuja nyumbani nini, kufuafua na vitu kama hivyo. Prophet, funguka ukweli bwana, eh? Wapo wale ambao wanakuja kufagia fagia nini, prophet bwana, usivae nguo imejikunja na nini, so wanatumika madhabahuni kwa mtumishi wa Mungu.
I say leo nimecheka. Unajua nacheka sio kwamba iko kitu kipo. Vinatokeaga lakini haijawahi kufika mtu kwangu. Inatokea tu, yani mtu anakuwa na hizo interest. Sasa unapotezea, sasa utafanyaje? Sasa hauwezi block wengine, unawasaidia, unaombea, wanaolewa. Ya kwa muongee kitu ambacho huwa vipo. Sasa hiyo sio vipo kwa watu wengi, sio kwa prophet, kwa mtu yote. Lakini sio kusema si unakuja kwako kufagia. Wapo watu wanakuwa na wanasema sijui nimeona maono, sijui. Kwa hiyo tuna encourage tu, lakini tunawaombea wanaolewa, wengi wanaolewa. Wanaomba msamaha basi. Lakini pia ni sipendi kuviongea sana hiyo vitu kwa sababu havisaidii sana watu sana. Ishi kubwa interview hii inamsaidia nini kijana? Kwa sababu nikisema wasiwe kama mimi maana ninazuia watu wasioe. Na nikisema wawe kama mimi maana yani ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo ishi kubwa kanisa kuona kazi ya Mungu inaenda mbele.
Kanisa tupe sasa watu wanachangiaje na vitu kama hivyo ili tumalize kabisa.
Hao wanachangia, wanatumia M-Pesa 076885, namba ambayo unaiona hapo kuna screen kama mtabahatika. Na nimefundisha leo, nimesema kwamba kuna kitu kinaitwa contagious anointing. Contagious anointing ni upako ambao unapata muujiza without anyone's attention. Yaani ni unaweza kupata muujiza bila NABII Shillah kujua, hata kama Yesu akukupangia. Unasema kuna mtu ananiambiaga kitu kimoja kwamba Mungu hawai wala hachelewi. Mungu wetu sijui na wakati. Lakini Yesu wakati anasimama ule mama anagusa pindo la vazi lake, inamaanisha mwenye maamuzi ya kutoa muujiza ni Yesu, lakini Yesu hakuruhusu wala kupanga muda ule mama apone, sababu aligeuka akauliza nani kanigusa, na maisha hadi mwenyewe ana doubt, yani hajui nani kamgusa. Kwa definitely kumbe kuna mtu anaweza kupata muujiza hata bila Yesu kuwa na time nao huo muujiza. Sasa unapotuma fedha ukiwa na dhamira nzuri ya kusupport ujenzi, kama unavyoona hii video hapo inapita chini, ujenzi wa gharama kubwa sana. Maana yake dhamira yako Mungu anaiona. Unapofanya kitu kwa imani, maana unapata muujiza hata bila kutabiriwa na Prophet Shillah. Yaani unapata muujiza bila attention yake. Kama unapendaga kujifunza mafundisho, nimeshakupa hii hapa. Contagious anointing. You get a miracle without anyone's attention. Na popote unapotazama hii video, ninakutabiria mwaka wako huu ukawe mwaka wako kupandishwa viwango vingine. Kila alishikilia uchumi wako, ninamtoesha mbali nawe katika jina la Yesu. Naachilia kazi kwako, naachilia kibali. Naachilia mpenyo wa kifedha ukapate fedha hii ambayo tunaiongelea hapo na uweze kuchangia. Kama huna fedha, pokea mtaji, pokea fedha, pokea kazi, pokea kuinuliwa katika jina la Yesu. Kama unapokea, sema napokea. Kwa hiyo watu wengi wana miujiza. Wengine hatuwezi kuwa expose. Mtu anapata mtoto, anasema Prophet, mimi hata sija kuongea, nilikuona YouTube, najua YouTube yangu inaitwaje? YouTube yangu ukiingia YouTube search andika Prophet Daniel Shillah. Hiyo ni account yangu mwenyewe YouTube. Una subscribe pale, turn on post notification. Maana yake kila napopost unakuwa unaona.
Mtu akwambia mimi niliona video yako tu wakati unaomba nikashika tumbo langu, nikashika mimba. Nilikutumia $100 na nakuongezea $100. Sasa unajiuliza huyu mtu hata sijai muombea. Mimi mbona sijai kukuombea? No. Kwenye somo fulani ulifundisha contagious anointing. Ha? Unapata muujiza hata bila kuombewa. Oh, sijui prophet sasa hivi atashika simu anitabie. What for that? Use contagious anointing power.
Masanja Television. We do gospel.